Zuchu ameonekana kutofurahishwa kabisa na baadhi ya maneno mbalimbali ambayo amekuwa akiandikiwa hivi karibuni. Unajua, mara nyingi sana ukiwa na Diamond Platnumz basi kubali vitu viwili. Kwanza kabisa kubali kusifiwa, lakini pia kubali kupondwa. Na Zuchu sasa hivi anachokipata ndio kitu ambacho alikuwa anapitia Tanasha Donna, ndio vitu mbalimbali ambavyo alikuwa anapitia Zari, lakini pia ndio vitu mbalimbali alivyokuwa anapitia Hamisa pamoja na Wema Sepetu. Of course, kipindi cha Tanasha watu wengi wakaanza kumsema kwamba Tanasha alikuwa hana umbo zuri na vitu kama hivyo, lakini pia kipindi cha Zari the Boss Lady ni umri na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi kwa Zuchu watu wamekuja kumponda sana kwenye kazi zake ambazo amekuwa akizifanya hivi karibuni. Watu wengi wanasema kwamba Zuchu ni msanii mzuri sana na Zuchu ana kipaji kizuri, lakini tangu ameanza mahusiano na Diamond Platnumz kuna vitu vyake ambavyo Zuchu anavifanya vimekuwa havifurahishi kabisa mashabiki zake. Kwanza kabisa Zuchu ametoa video, ni video kali kabisa ya Fire, na kitu ambacho watu wengi wanamsifia kwamba ni video ambayo wasanii wengi wa kike hawafanyi video za namna hii kutoka hapa Tanzania. Ni video ambayo ni nzuri, ni video ambayo ina maadhi mazuri kabisa, unaweza ukaangalia ukiwa na mzazi na vitu kama hivyo. Lakini kuna shabiki ameonekana kutofurahishwa na video ya Zuchu. Kwanza kabisa anasema kwamba Zuchu umeimba ngoma kali kabisa, ngoma ya Fire ni kali na ni ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki, lakini kwenye upande wa video umekuja kuzingua, kwani video haiendani kabisa na maazi ya wimbo ambao umeimba, kwamba video na wimbo ni vitu tofauti kabisa, ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Huu ni mtazamo wa shabiki ambao alikuwa anamshauri Zuchu kwamba vitu alivyovifanya kupitia video ni vitu ambavyo haviendani kabisa na wimbo wake wa Fire. Pale Zuchu akaona isiwe kesi. Zuchu amesoma comments nyingi sana, lakini hii huenda ilimgusa na akasema kwamba lazima niweze nikaijibu. Zuchu akasema basi toa wimbo wako ukatolee video na achana na vitu vyangu ambavyo navifanya. Hii ni comment ya Zuchu, lakini kwa namna moja au nyingine Zuchu inaonekana amejibia hasira sana hii comment, kwa sababu zilikuwa nyingi sana. Watu wengi sana wanasema kwamba video pamoja na wimbo ni vitu ambavyo haviendani kabisa, na video hii imepoa kwa sababu mara nyingi sana Zuchu ameonekana akicheza kuliko vitu ambavyo ameimba kupitia huu wimbo. Huu wimbo ni wa mahaba, lakini mwanaume ambaye ameonekana mule ndani Video King anaonekana kidogo yuko mbali na Zuchu, kwamba hawashikani na hayupo uhuru kufanya vile vitu ambavyo mwanaume ilipaswa avifanye kupitia video, na kitu ambacho kimemnyima uhuru huyu mwanaume au Video King kupitia hii video kutokana na Zuchu kuwa mke wa Diamond Platnumz, Zuchu kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Hivyo mara nyingi sana ukifanya kazi na mke wa bosi inakuwa ni ngumu sana kuona uhuru wowote ambao huyu kijana angekuwa nayo ili tu aweze kunogesha na aweze kufurahisha hii video, kutokana tu na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Hivyo kuna limit ambazo huyu kijana alikuwa nazo na kuwa huru kucheza na Zuchu, kuwa huru kumshika Zuchu na vitu kama hivyo, na huenda hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea video hii kupoa kama ambavyo watu wanasema kupitia Instagram. Lakini Zuchu anasema kama unaona hii video mbaya, basi go ahead na uweze ukaimba wimbo wako na uweze ukatoa na video yako, uweze ukasikiliza wewe pamoja na familia yako. Hayo ni maneno ambayo Zuchu ameweza kuongea leo, ni maneno makali kabisa, lakini yenye ujumbe ndani yake ambao unaashiria kwamba Zuchu amepata na hasira sana baada tu ya hizo comment mbalimbali. Lakini yote haya watu wanasema aliyesababisha ni Diamond Platnumz. Zuchu angekuwa peke yake huenda watu wangemsifia kwa wingi sana, lakini tangu tu ameanza kudate na Diamond Platnumz ndio siku ambayo ameanza kupokea comments za namna hiyo. Asante sana, naitwa Hansi kwa habari mbalimbali. Endelea kutazama video zetu mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante na nikutakie siku njema.